Habari mdau wa Mtaa Salama, popote pale ambapo unapoendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, kuhakikisha kwamba unaendelea kuelimika kupitia maudhui mengi ambayo tunakuchapishia, lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa wadau wazuri katika mitaa yetu kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu, hususan vitendo vya ubakaji, ulawiti, vipigo, mauaji, utekaji na unyanyasaji mwingine ambao watoto wanaweza kukutana nao. Sasa siku ya leo tutaenda kuzungumzia ajenda kuu moja tu kufuatia kufunguliwa kwa shule na watoto kurejea katika muhula mpya wa masomo kwa mwaka 2025. Katika mwaka huu ambao umeanza, ingawa kulikuwa na vuguvugu kubwa la matukio ya vifo vya watoto, lakini tunachotaka kuwasihi wazazi, walezi na watu wote katika mitaa yetu, kitu cha kwanza, wazazi wanakuwa karibu na watoto wao kuhakikisha kwamba wanapata taarifa zote pindi mtoto anavyotoka nyumbani, anavyofika shuleni, lakini pia changamoto gani ambazo ameweza kukutana nazo katika michezo na maeneo mbalimbali ambayo mtoto amejumuika. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kupunguza changamoto hii ya ukatili kwa watoto, kwa sababu tutakuwa karibu nao, tutaweza kutambua kila kitu kinachowasibu kwa siku nzima. Lakini kitu cha pili katika huu muhula mpya wa masomo ambao watoto wapo mashuleni ni walimu kuhakikisha wanadumisha nidhamu na uzalendo na maadili ya kazi zao. Tumeshuhudia kwa mwaka 2024 matukio ya unyanyasaji wa kijinsia vikiwemo vitendo vya ubakaji, lakini pia ulawiti na vipigo vya adhabu ambazo zimewapata watoto, zimeleta athari kubwa katika maisha yao. Kwa hiyo walimu wazingatie miiko na maadili ya kazi zao. Tunatambua kwamba muda mwingine changamoto inaweza ikatokea, walimu wakaona kubebana tunasema, lakini kitu kama hicho sio kizuri katika taaluma. Kama mtu anafanya uhalifu, ni muhimu kutambuliwa mapema ili asilete athari zaidi kwa watoto wengine. Lakini pia tukifanya hivyo tunalinda heshima ya shule na nidhamu ya kila mmoja. Kwa hiyo walimu, tunatambua nafasi yenu katika jamii yetu, lakini tunapofanya vitendo hivi vya unyanyasaji kwa watoto tunavunja imani na matumaini ya wazazi na walezi ambao nyinyi kama walimu mnakuwa usukani mkubwa wa maadili katika jamii zetu. Lakini kitu cha tatu, kuhakikisha kwamba tunapambana na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wetu wadogo ni usafiri wa umma. Ni muhimu katika usafiri wa umma kuwa na huruma na upendo na watoto hawa. Tunaona katika maeneo mengi hususan jiji la Dar es Salaam, watoto mida ya jioni ambao wametoka shule wanabaki katika vituo vya daladala kwa muda mrefu, na hali hii inawaleta wao karibu na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo ubakaji, ulawiti, mauaji, utekaji na hata vipigo. Kwa hiyo tuwe na huruma. Nauli zao ni ndogo sawa, lakini usalama wao ni muhimu sana katika jamii yetu. Tuwape nafasi katika madaladala, lakini pia wanapoingia katika madaladala tunawasihi pia wanafunzi kudumisha nidhamu na maadili mema katika usafiri wa umma. Jipangeni vizuri, tulieni kwa utulivu, mfike katika vituo vyenu mnavyoshuka, murudi nyumbani kwa salama, kwa sababu kurudi nyumbani usiku inahatarisha maisha yako. Kwa kufanya hivyo, tukishikamana katika mwaka huu 2025 tunaweza kupunguza dimbwi la unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto. Kila mmoja anao wajibu kuhakikisha kwamba mtaa wake unakuwa salama. Lengo kizazi chetu kiishi kwa amani na utulivu.